Tabia sita za kuwa na moyo wenye afya. Video hii inalenga kukufundisha jinsi ya kudumisha afya ya moyo kwa kuwa na utaratibu mzuri wa kila siku na kufanya moyo wako kuwa na tabia njema. Kula lishe bora. Lishe bora, kula vyakula vya afya kama mboga, matunda na vyakula vyenye mafuta mazuri, mfano omega 3. Chakula cha omega 3. Kula samaki wa baharini kama salmon, sardine na mackerel ambao ni chanzo kizuri cha omega 3 fatty acids. Omega 3 husaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Chakula chenye mafuta mazuri. Badala ya mafuta yasiyo na afya kama vile mafuta ya trans, tumia mafuta ya asili kama yale yanayotokana na mizeituni, olive oil na mafuta ya alizeti. Punguza chumvi na sukari. Punguza matumizi ya chumvi na sukari ili kuepuka kuongezeka kwa shinikizo la damu na hatari ya ugonjwa wa moyo. Badala yake, tumia viungo asili kuleta ladha kwenye chakula chako. Kupunguza shinikizo la damu. Jinsi ya kudhibiti shinikizo la damu kwa njia ya lishe na mazoezi. Fanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi ya cardiovascular. Kufanya mazoezi ya moyo kama kutembea, kukimbia au kuogelea kuna faida kubwa kwa moyo wako. Lengo ni kufanya mazoezi angalau dakika 150 kwa wiki. Kuepuka sigara. Sigara inachangia magonjwa ya moyo, hivyo kuwasaidia watu kuacha itakuwa muhimu. Mazoezi ya nguvu. Mazoezi ya nguvu kama kupiga push-ups, squats au kuinua vyuma husaidia kuboresha nguvu za misuli na kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Kufanya mazoezi ya polepole. Ikiwa hauwezi kufanya mazoezi ya haraka, hata kutembea kwa dakika 30 kila siku kunaweza kutoa manufaa makubwa kwa afya ya moyo. Jihadhari na uzito wako. Punguza uzito. Ikiwa una uzito kupita kiasi, kupunguza kilo chache kunaweza kusaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Kupunguza uzito kunapunguza mzigo kwenye moyo na kudhibiti shinikizo la damu. Lishe bora, kula vyakula vya afya, usile vyakula vingi vya sukari na mafuta. Kula virutubisho vya protini, mboga za majani na nafaka nzima ili kusaidia katika kudhibiti uzito. Kula kwa kawaida, kula milo midogo midogo mara nyingi badala ya kula milo mikubwa. Hii itasaidia kuongeza kiwango cha kimetaboliki. Punguza msongo wa mawazo, stress. Kutafakari kwa dakika 10 ondoa 15 kila siku kunaweza kusaidia kupunguza msongo na kuboresha afya ya moyo. Mazoezi ya kupumua. Kufanya mazoezi ya kupumua kwa kina, deep breathing, kunaweza kupunguza msongo na kusaidia moyo kupumzika. Lala vya kutosha. Kulala saa za kutosha, usiku mzuri wa usingizi ni muhimu kwa afya ya moyo. Hakikisha unapata angalau saa 7 ondoa 8 za usingizi kila usiku. Usingizi unasaidia mwili kupumzika na kurekebisha mfumo wa moyo. Kuwa na mtindo wa maisha wenye furaha. Kujenga uhusiano mzuri. Uhusiano mzuri na familia na marafiki husaidia kupunguza msongo wa mawazo. Ujumbe mzuri wa kijamii unasaidia moyo kuwa na afya. Tabia hizi zitakufanya uwe mtu mwenye moyo wenye afya, na ukiwa unataka kupata mchanganyiko wenye kuboresha afya ya moyo wako na kuimarisha mwili wako kuwa na nguvu dhidi ya maradhi mbalimbali, kupata ushauri na mpangilio wa chakula na mchanganyiko maalum wa tiba itakayosafisha mwili wako wote kwa kuondoa sumu zote zilizomo kwenye mwili wako na kuboresha mfumo mzima wa moyo na damu, bonyeza link chini.